Safari hii tunayo bahati kubwa ya kushiriki pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu Mheshimiwa Suleimani Abdullah, ambaye kwamba tutampokea tarehe 1 kesho kama katibu wetu alivyotoa taarifa hizo. Kwa hiyo unaona kwamba namna gani ambapo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kwenye kusherehekea safari hii kwamba sherehe zinakwenda kunoga. Kwanza vilabu viwili kukutana, lakini pia kujiwa na makamu wa pili wa rais ni jambo kubwa sana. Lakini tatu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar anakuja kuzindua taa katika uwanja wetu huu. Hizi taa zimefungwa kwa muda kiasi sasa. Toka mwezi wa pili mwaka 2022. Miezi miwili iliyopita. Lakini mpaka sasa hazijazinduliwa kwa maana kwamba tulikuwa na changamoto kubwa ya kifedha kwa ajili ya kupata umeme wa TANESCO, lakini pia kupata generator na hasa generator. Lakini tukasema sasa tuanze na generator kwa sababu umeme wakati mwingine kama mnavyojua ndo sasa marekebisho yanafanyika, wakati mwingine unakatika. Unaweza kwa watu wanacheza mpira usiku afu umeme ukatika. Japo kwa TANESCO wanajitahidi sana mpira unapochezwa katika maeneo ya viwanjani basi umeme usikatike, lakini tukasema hapana, sisi tuanze na generator alafu umeme utafuatia. Sasa generator hili imekuwa ni mikingamo kidogo kupata fedha. Sasa ukiwa kiongozi kazi yako ni kutatua tatizo. Unaposhindwa kutatua matatizo basi na wewe pia kiongozi wewe ni tatizo. Kwa hiyo nikasema mimi sitaki kuwa tatizo. Tumeulizia generator tukaambiwa na gharama yake ni milioni 30. Kwa hiyo mimi nikasema acha nihangaike, nimehangaika kwa jitihada kubwa. Kwa hiyo nimepata milioni 30, nikasema nimkabidhi katibu wetu leo ili aweze kuwalipa ile kampuni ambayo itakoweza kutengeneza hiyo generator. Alipe leo leo, na bahati nzuri nafikiri ameshatumiwa account number. Lakini awali tulivyokubaliana kwamba tuwalipe kwanza milioni 20, walete generator, wafunge, taa zikishawaka vizuri na fanya kazi vizuri, basi tumalizia milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi hapa nitamkabidhi ile katibu ile milioni 20 ya awali ambao kwamba wenzetu wale walihitaji ili tuweze kuwalipa na generator ije ifungwe. Naamini kutoka leo mpaka tarehe 3 mambo hapa yatakuwa mazuri.
Miongoni mwa ratiba yake ndio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.